Kuwa wakubwa wakubwa, wakaanza kuchumbiana. Sema kuchumbiana. Ehe, biashara ikaingia mdudu. Walikuwa vijana wawili na wasichana wangapi? Nele lao shakaputi nerike kai nerike sinyanga nisarda kwaya. Kwaya ikatawanyika. Maana wamechumbiana, huyu kaoa huyu, huyu kaoa huyu. Kwaya ikaishia wapi? Ndio maana nawaambia vijana, imbeni. Mkishaolewa mko chini ya madaraka tena nyingine, serikali nyingine. Mimi nakumbuka kwaya nyingi za Masaini esarda amu ewongulie kiama. Hata zamani wakati wanaimba kwenye olaji wanaimba. Sasa wakishakuwa wakubwa wanajua tayari elakita wakangaputi teje oshita wakangaputi. Oho. Nejo ndoya heuyeyo ewo hoyeyo orioro heuyeyo ewongule hoyeyo kapirore heuyeyo ewongule hoyeyo iladoe hoyeyo. He neorioro neoshi kaputin ma newono nkohong ma nisardiki newongulie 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 nisardake lapa kwaya nikilianyu nkunyinyi ngutipa chacha nijo kuna nabulu tena nikisiyau nakusukusu nejo ntukusukusu nedol oloho he atonyora nendaito he neaina nelo nisarda kwaya. Hivi mnajua kwaya itatawanyika? Mna habari hiyo? Oho, hamunielewi. Mimi nawaambia, ila kwa sasa uzuri ninyi mnasoma. Haleluya.
Amen.
Ninyi mnafanya nini? Isingekuwa kusoma tayari andaraba utwa booking. Wanafanya booking. Ndama booking. Sema booking. Wanafanya booking. Booking maana yake unalipia tiketi mapema. Unachagua ukoo unaotaka. Nki atakuwa anashangaa sana. Hiyo booking ndio nini? Wenzako wana booking tangia mtoto akiwa wapi? Tumboni. Anachagua tu ukoo. Hawaoi sura, wanaoa ukoo. Haleluya. Basi hawa vijana walipooana, kwaya ikafanya nini? Ikafa. Lakini ngoja niwaambie matokeo. Waliimba sijajua miaka 8 sijui au 10 waliimba, lakini baadaye ile mikanda yao wakawa wanadai dunia nzima. Wenzetu wana ile kitu inaitwa copyright. Mkanda wa mtu unalindwa, usidukuliwe au usirudifiwe, usitolewe. Wakawa wanasambaza ile mikanda inasambazwa, wakawa matajiri sana. Wakawa nini?
Matajiri.
Wanatembelea magari kama mliona magari haya yanatembea yana air condition ndani. Sisi hapa tunatoa majasho, lakini ukiingia mle unasikia enkijape kuu Nairobi. Haleluya. Wanatembelea nini? Magari. Wakawa matajiri mpaka wamezeeka, na wakazaliwa watoto wengine nao wakakua, wakazeeka, wanakula mali za babu. Babu ameshazeeka, bibi ameshazeeka, lakini bado wanakula zile hela walizotumia vizuri kutengeneza wakati wa ujana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu waliimba, waliimba, wakawa maarufu, wakanunuliwa dunia nzima, wakafanikiwa, wakabarikiwa. Lakini unajua, nimalizie. Namalizia kwa kusema hivi. Hapa duniani kazi zote zitakoma, ila uimbaji hautakoma. Maana tutaimba mpaka mbinguni. Kule mbinguni tutaimba milele na milele. Hatutachoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tuanze kufanya mazoezi tukiwa wapi?
Duniani.
Duniani. Ili tukifika mbinguni tusifanye nini? Tusishangae. Tutakuwa tunaimba pamoja na malaika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Ila kuna kasoro moja tu. Wanaume sio wengi. Hivi wanawake ndio wanapenda kuimba eh? Kaida ho maita ndawa wasemaje? Hebu wanaume wasimame walioko hapa. Wanaelewa? Leo tiene ndaho ito. Wanaume simameni. Menye hana yeyo ndaho. Haleluya. Oye, erare ndiro no layoni. Engejwa udona engejwa. Ndaho. Ha, sasa wanaume jamani, tuko wachache sana kanisani. Maana romo na daho maitanya ngiri mayolo.
Wameenda mnadani kula nyama. Hawakujua kwamba leo hapa kuna nyama pia. Sasa nataka niwaambie wanaume pia wanatakiwa waimbe. Bwana asifiwe sana. Wanaume wangapi wanasema mchungaji niombee, nataka na mimi siku moja nijiunge na kwaya? Nyosha mkono, nyosha mkono. Haya, tusimame wote tuombe.
Amen.
Baba Mungu Mwenyezi, nashukuru kwa ajili ya vijana. Umewaweka vizuri, waliinue na kulitukuza jina lako kwa njia ya uimbaji.
Amen.
Wasipungukiwe na chochote, wapate malezi mema.
Mm.
Bariki nyumbani, bariki kanisani, bariki shuleni, wapatie afya nzuri, na wao watakapokuwa wakubwa wawe mfano kwa kizazi kinachokuja, ili siku moja utakaporudi twende wote mbinguni tukaimbe milele na milele na kulisifu na kulitukuza jina lako Baba.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bariki watoto wako wanapotoka sasa na kurudi kwenye majumba yao, waondoke wafike salama.
Mm.
Nasi pia ukatubariki kila mmoja wetu. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Haya, sereta, au kuna wimbo wa mwisho sijui?
Wa.
Haya, piga mmoja wa mwisho.
Funuo imbeni. Funuo imba. Wametoka? Haya.